Sisi ambao mtu ambaye ana kipato kikubwa sio mwoga wa kujenga na wala afikiri kujenga. Yeye anafikiria katika ndoto yake kwamba natamani kuwa na dream nyumba yangu kubwa, nyumba yangu ya gharama kubwa, niwe na dream yangu au si ya yes.
Kipato kidogo atafuta sehemu ya kujistiri, sehemu ya kuishi.
Yeah, mtu mwenye kipato kidogo anatafuta sehemu ya kujistiri. Kwamba ukimwambia aenda kajenge Vigwaza anaenda, aenda kajenge uwanja wa picha ndege huko ndani anaenda, kwa sababu anaamini kuwa kwake ndio sehemu salama. Kwa hiyo wanawekeza sana. Unakuta mama ntilie anakwambia nataka kujenga, anakuita fundi njoo. Gharama zikoje? Unampigia hesabu ya gharama, atakwambia sawa nitakutafuta. Unakutana anakupa pesa milioni 2 ili 10,000 10,000 mpaka imeshika ukungu. Yaani kiasi gani amemake akawekeza kwenye hicho kibubu chake mpaka kaja akaanza ujenzi.
Kwa experience yako, aina hiyo hiyo ya watu, mtu gani ambao ushawahi kupokea kazi yake na ukaifanya wa kiwango hicho, kipato hicho ambacho unakizungumza, mwenyewe ukasema kwa kazi yake hii ameweza kukamilisha nyumba ya kiasi hiki kwa kuwekeza wekeza hivi?
Nimejenga sana sana mama ntilie, nimejenga na bodaboda wengi ambao nimewajengea na wanakamilisha ujenzi wao kwa nyumba za kuanzia milioni 35, 30, vibanda vyao vya kujistiri na wanajitahidi na wanamaliza kwa uwezo wao.
Hizo 35, 30. Kwa hiyo tuiweke hiki kwa kijana ambaye hatakiwi kufichwa fichwa vitu, ili uwe na eneo lako la kuishi, nyumba. Kwa mfano hizo watu wa chini kabisa ambao umewazungumza hao, awe na milioni ngapi tuseme sasa huyu wewe akija kwako anasema unaona shilingi ngapi na hii, anambia sasa wewe unaweza kupata nyumba kupitia kwenye kazi yangu.
Yes. Okay. Kijana ambayo anataka kujenga kwa kujistiri, kwa sababu unajua kwenye ile dream house na kujistiri kwamba na kwangu vipango viwili vitatu, watoto wangu wanalala, nyumba imeingia, mradi tumeingia ndani, kwa sababu unajua kuna kujenga, kuna mambo matatu ya muhimu sana, kwa sababu kuna vitu vinabadilika kwenye ujenzi na kuna vitu havibadiliki kabisa. Yani kwa mfano saruji, nondo, mbao, yenyewe haiwezi kuvitoa, havibadiliki.
Huwezi kuvitoa hivi.
Yani unakuta 18,000 18,000. Sasa tunapokuja kwenye swala la finishing, vitu vingi vinabadilika. Kwa sababu unakuta choo kinauzwa milioni 10, milioni 1, 150,000 choo kimoja. Kwa hiyo vina tofauti yake iko.
Badilika, badilika.
Yes, koki unakuta kuna koki ya 35,000, kuna koki ya 300,000, kuna koki ya milioni 2, kuna koki ya milioni 5. Kwa hiyo wewe unaamua unataka kwenda na kitu gani. Umeelewa vizuri hapo eh?
Elewa.
Sasa kwa vijana wengi sisi tunaenda kwenye maisha ya kawaida. Koki zetu za 30,000, choo chetu cha shilingi 20,000, huwezi kumwambia mtu anaweka choo cha milioni 2, ni kitu ambacho kinakuwa ni kigumu sana. Kwa hiyo unakuta vijana wengi wanapambana na wanapata vibanda vyao ni kwa sababu wameamua kuwekeza. Kwa mfano mimi nina project ambayo nilikuwa naifanya, nimeimaliza mwaka huu. Nimeanza 2013, 2023. Ni ghorofa 4. Ni apartment. Huyu bwana anaishi London. Nilifanya kipindi siku moja na East Africa, nikaambia kujenga ni kuamua. Ni wewe unataka kuamua, unataka kufanyaje ili ujenge. Mimi nina uwezo kujenga kidogo kidogo mpaka ukatimiza ndoto yako. La msingi tunaangalia wakati wa baadaye, hatuangalia wakati wa leo. Kwa mfano unachora ramani ya wakati ujao. Mpaka kutimiza ndoto yako unakuwa ushafikia malengo. Tumejenga project ya karibu milioni 700. Sijai kupewa milioni 10 hata siku moja. Kwamba akipata milioni 5 ananitumia. Engineer, nimekutumia milioni 5, tutaenda tutafanya. Wiki mbili hana hela, 20. Amepata milioni 1, tutaenda kufanya kazi ya milioni 1. Amepata milioni 2, tutafanya kazi milioni 2.
Mpaka inakamilika.
Mpaka kazi inakamilika. Kwa sababu gani? Amesubutu, ameamua, na mimi nilikuwa niko tayari kufanya kazi kwa vile ambavyo yeye anaweza. Kwa sababu mimi naamini kujenga, unaweza kujenga kwa shilingi 18,000. Ile 18,000 ya saruji unaweza ukaijengea.
Kwamba leo nina hii 18, mtu ongeze saruji.
Yes. Yes, na 18,000 nitaenda dukani nitalipa shilingi 18,000 yangu pale, mfuko mmoja wa simenti tayari. Nitachukua risiti yangu nitatia mfukoni. Nimepata shilingi 36,000.
Wale ambao ndo huwa huku mjini tunaambiana, wewe umefanya kazi moja leo umepata shilingi 200,000, 200,000 haijengi bana, tukale tu, wewe huwezi kujengea. Tunadanganyana.
Hapana, 200,000 najenga. Ndio maana nasema kujenga ni kuamua. Yaani uchumi umepanda, hali ya maisha imekuwa ni ngumu, lakini bado tunakula. Hakuna mtu ambaye analala na njaa.
Njaa. Na
Maana yake ni kwamba chochote tunachokifanya ni kuamua. Kwa mfano mafuta yamepanda bei, Lakini kiongozi, magari barabarani yanatembea kila siku.
Watu wanaondoka, wanasafiri.
Watu wanaondoka, wanasafiri na maisha mengine yanaendelea, na sheli mafuta anakuta sheli zimeisha mafuta, mafuta mengine inabidi yaje, maana maisha bado yako pale pale pale. Kwa hiyo lazima tuamue kama vijana. Ukiamua unaweza, usipoamua utabaki pale pale. Hata kama maisha ingekuwa ni rahisi, hata kama kipato kingekuwa ni kinapatikana kwa rahisi, utaona maisha ni rahisi, hautaamua. Na mimi na maana nikasema kwa 90% ya Watanzania wengi wanaojenga ni watu wenye maisha ya kawaida.
Ambao wenyewe wanadunduliza na ndio wanafanikiwa.
Yes. Na ndio wanafanikiwa.
Hiyo nimeipata leo. Bana, na wewe unaweza kutuandikia experience yako kupitia 0683802966. Leo tunajifunza na kufikiria nje ya box kuhusu namna gani kijana kwenye dunia hii hii ambayo gharama zake zinatajwa kupanda sana za vifaa vya ujenzi na nini, lakini engineer hapa anatuambia hata ukiwa na 18,000 unaweza kuongeza kitu kwenye ujenzi wako na maisha yakawa yamebadilika, kwa sababu hiyo 18,000 ulionayo anakuambia ni saruji mfuko mmoja. Sasa kama una uwezo wa kula chips yai una uwezo pia kununua saruji mfuko mmoja ukauwekeza sehemu, ukachukua risiti yako, ikifika unaotaka ukaenda ukaanza ujenzi wako na maisha yakaendelea.
Saruji mfuko mmoja.
Upo ubishano unaoendeleaga sana mitandaoni kuhusiana na kujenga ili uishi au kupanga uendelee kufanya biashara zako. Wapo wanaoamini kwamba ujenzi ni ulitumia neno uoga wa maisha, lakini wapo wanaamini pia ni kupoteza fedha nyingi kwenye kitu ambacho baadaye hakitakusaidia. Wapo wanaamini kwamba mimi nikipanga nyumba yangu nalipa 200,000 kwa mwezi, nafanya biashara zangu, tofauti na nikitoa milioni 50, 40 nijenge. Huwa mnawashauri nini vijana mkikutana nao kuhusu swala mtu kujenga nyumba yake ya kuishi? Kipi ni rahisi?
Mimi naamini kujenga kibanda chako cha kuishi ni bora zaidi. Kwa sababu kwa maisha yetu ya kawaida umepanga nyumba nzuri ambayo unaweza kukaa na kwa sababu biashara pia inahitaji experience kubwa. Lakini pia unalipa kodi rate ya, kwa sababu ukiangalia saizi mtaani chumba kimoja, sebule, kitchen na toilet ni la kama 200,000, 300,000.
3, 2, 3 mpaka 4 hapo.
Na mwenye nyumba anataka kodi ya miezi 6 ambao ni 1,800,000. 1,800,000 ukidipendi na kwa mwaka mzima, maana ni 3,600,000.
3,600,000.
Yes, ambao 3,600,000 ni tofali za nyumba nzima yenye nyumba ya vyumba vitatu na sebule.
Umeona sasa Tofali ya nyumba nzima ya vyumba vitatu.
Yenye nyumba vitatu, sababu tofali moja ni 1,100. 1,100 mara milioni moja, 3,600,000. Maana kama unapata tofali 3,000 ambazo zinakujengea nyumba yenye vyumba vitatu vya kulala, sebule, dining na kitchen.
Vyumba vitatu. Kwa maana yake ukipiga hiyo gharama kwa miaka 3 ambayo utalipa kodi mpaka 4, nyumba yako imekamilika.
Nyumba yako imekamilika.
Ama hesabu makali kweli kweli ndugu yangu.
Kwa sababu tukirudi kwenye uhalisia, mtu anakuambia ni kuweka milioni 100 kwenye ujenzi, mtu anajenga nyumba milioni 100 tayari ameshajipanga na anajua anachokifanya na ana uhakika wa milioni 100 nyingine.
Atengeneza nyumba yake ya.
Yes, mtu anayejenga nyumba ya milioni 20 kwa kuungaunga kwake yeye ni bora, kwa sababu hata huko anakokaa anagombana na mwenye nyumba kwenye chumba kimoja. Kwa anaamini kutoa 50,000 50 yangu kwenda kulipa kodi ni bora 50,000 kawekeze dukani, nikapata saruji zangu, nikapata tofali zangu, nijenge viwango hivyo viwili. Mimi naingia hapo, watoto wangu wanaingia hapa. Siku nikikosa nitachoma tembele, nitakula,
Nitakaa nyumbani kwangu.
nitakaa nyumbani kwangu. Hakuna mtu atanipigia kelele.
Hiyo ndio natafsiri kama uoga wa maisha ukiwasikiliza wengi sasa.
Ukiangalia dunia nzima, sio kila mtu mfanya biashara. Umeelewa? Mimi nimebahatika kutembea kidogo na nimejifunza. Kwa sababu ukiangalia wenzetu kama Wahindi wanapenda kuwa kwao. Wanapenda kuwa kwao. Maisha kupanga kwa Muhindi ni magumu sana.
Ni magumu.
Na wafanyabiashara wakubwa wanatokea India.
Kweli.
Umeelewa?
Hebu tumrahisishie, muda wetu tunakimbia kweli, lakini tumrahisishie kijana, tumpe jinsi ya kujenga nyumba rahisi.
Yes.
Utengeneze mazingira kijana aone ni rahisi kukaa, tafuta, tengeneza nyumba yake, kujenga nyumba yake ya maisha ya kawaida kabisa akaishi.
Kumwambia pita hapa, baba, ukinunua hiki pita hapa na hapa na hapa, ni rahisi sana kufanikisha labda milioni 20 na kutosha kufanya hiki.
Okay. Jambo la kwanza kabisa ambalo nataka kumshauri kijana ili ajenge. Mimi nimejenga nyumba yangu nikiwa na miaka 24.
24.
Yes, 24, 23, 24. 2014. Wakati huo nilikuwa bado nafanya kazi na mafundi, nafanya kazi kama saidia fundi. Nilifungua akaunti ya Stanbic Bank. Nakumbuka kipindi hicho ilikuwa ni fixed account. Nilikuwa najitahidi sana kuweka langu ile nilikuwa nalipa 10,000 kwa siku.
10,000 kwa siku.
Yeah, per day. 10,000 mpaka 7,000. Kwa hiyo ilikuwa nikipata shilingi 10,000 na jitahidi shilingi 5,000 na kwenda kuwekeza. Kuna wakati mwingine hata wiki mbili hujafanya kazi. Nilikuwa najitahidi kupeleka pesa yangu benki kwa ajili ya kuwekeza mpaka nikafikisha kama milioni 12. Ambayo kwangu mimi niliona ni pesa nyingi na nimepata kwa mara ya kwanza. Sikutumia kwenda dukani, lakini niamini kama katika kujenga naweza nikawekeza sehemu hiyo pesa ikaa katika uwekezaji. Kwa hiyo mimi naamini kijana ambaye anataka kujenga, cha kwanza ni yeye kuamua nataka kujenga. Jambo la pili ni kuwekeza.
Kuwekeza.
Na kuwekeza sio lazima upate hiyo milioni 12 au milioni 10. Ukipata milioni 3, milioni 3 inajenga. Ukipata milioni 1, milioni 1 inajenga. Ukipata 500,000, 500,000 unajenga, kwa sababu 500,000 utanunua tofali 300. Utabaki na shilingi 150,000. 150,000 fundi anajenga tofali moja kwa shilingi 500. Maana yake ni kwamba tofali 300 zitajengwa na fundi. Kwa hiyo ukiwa na tofali zako 1000 utafika kwenye foundation kwa nyumba unaitaka. Ukipata zingine 500 utafika mpaka kuanzia 5. Ukipata 500 zingine utafika mpaka kuanzia 10. Utajipanga, utafunga linta. Utamaliza, utatafuta tofali yako 300, utajenga kozi tatu za mwisho. Utajipanga kwa ajili ya kupiga paa. Kwa mfano mapaa wengi wanakimbilia kwenye haya mapaa ya contemporary. Na wanaamini yana gharama ndogo sana. Mimi sijai kushauri hicho kitu hata siku moja.
Unashauri nini?
Kama huna pesa, una hela, unaungaunga, paua nyumba paa la kusimama. Kwa sababu ndio unalimudu. Nyumba za contemporary ndio nyumba zenye gharama kubwa kuzijenga duniani kote. Na ndio maana unakuta sisi tunalia sana, nyumba zinavuja, maji yanamwaga ndani, ni kwa sababu umejenga chini ya kiwango.
Sawa sawa.
Sijui umeelewa vizuri?
Nakuelewa.
Na vijana wengi tunakimbiliaga huko, unakuta baadaye mtu anachukia kujenga kwa sababu alijenga nyumba inavuja, bati zimeoza. Umeingia sehemu ambayo huiwezi. Kijana huna hela, jenga nyumba yako, banda lako, vyumba viwili, paua, mapaa yako mawili yamesimama. Hiyo unaimudu.
Bwana, dakika ni 55 inakwenda 56 baada ya saa 1 kamili. Tuna dakika kama 3 hivi za kuhitimisha. Tuzungumze na vijana ambao sasa wamekusikia, wanatamani kuanza ujenzi, aanzie wapi? Shamshauri kwamba aanze kufikiria kuwekeza kidogo kidogo. Aanzie wapi kufikiri mpaka akamilishe ndoto yake hiyo?
Cha kwanza kabisa kijana ili ajenge awe na kiwanja. Yaani ukipata kiwanja kujenga ni rahisi. Watu wengi tunashindwa kujenga kwa sababu hatuna viwanja. Cha kwanza fikiria kupata kiwanja. Ukipata kiwanja unaweza kujenga kidogo kidogo. Kwamba mpata 1800 utaenda kulipia tofali. Pata shilingi elfu ngapi utalipia tofali, utamaliza utalipia simenti. Utalipa kidogo kidogo, ukimaliza baki na slip zako na mtafuta fundi wako. Bwana fundi, mimi na kiwanja changu hichi, tofali zangu nimeviandaa hivi, naomba unisaidie. Na kwa sababu sisi mafundi wengi ambao tuko mtaani tunakubaliana kufanya kazi hata kama hailingani na hicho kipato. Utajikuta umemaliza na project yako imeisha na unahamia kwako. Kwa hiyo natamani kijana ajenge. Ajenge kwa kuamua.
Mnakutana na vijana, wateja wenu wengi ni wa kwako wewe kwa mfano, ni vijana ama ni rika gani ambalo wengi wanakuja kutafuta huo ushauri wa kufanya hivyo, lakini wengi pia wanaanza ujenzi? Nataka tupate picha halisi ya tunaozungumza nao sisi kama vijana.
Mimi kwa wateja wangu wengi na ambao nawafanyia kazi ni kuanzia miaka 50, 45 kwenda hapa juu.
Wewe ulianza kujenga na miaka 24, ulijenga na miaka 24.
Yes.
Ila wateja wako wengi unakutana nao 45, 50 hapo.
45, 50. Vijana ni wachache.
Unafikiri kwa nini?
Vijana tumeendekeza sana starehe. Ya, vijana watufanye maamuzi sahihi.
Hususan swala la kujenga tunaona kama sio la kwetu.
Tunaona kama sio la kwetu. Alafu ukiangalia mtaani vijana wengi ambao wenye umri kama wa kwetu, Baba zetu walishajenga na mtu anakaa anajisahau, anajua kwa baba papo, maisha mengine yanaendelea, na hasa hapa mjini. Kwa hiyo nashauri sana vijana tujitahidi katika kuwekeza hasa kwenye real estate, kwa sababu ndo uwekezaji ambao mimi naamini uwekezaji bora kabisa. Tanua gari itaharibika, itashuka thamani, lakini nyumba inazidi kupanda thamani hata kama kujenga nyumba viwili. Leo utajenga kwa milioni 2, kesho utakuta unauza milioni 4. Kwa sababu real estate siku zote inapanda thamani, wala haijai kushuka.
Umesikia vijana eh? Swala la ujenzi kumbe ni swala la uwekezaji. Wengi wanaamini sana paka niwe na milioni 50 ndo nimtafute fundi, nikae naye nimpe hela tuanze ujenzi.
Yes. Tuanze ujenzi.
Kumbe utasubiri sana.
Yaani kujenga, unaweza kujenga kwa 100,000 uliokuwa nayo unaanza ujenzi.
Kwa mtu alikuwa na milioni zake 10 anaona bado hapa siwezi kuanza.
Anaona bado hapana, milioni 10 ni nyingi sana, unaanza.
Na kiwanja anacho.
Kwa mfano kama gorofa kujenga ya kawaida unakuta foundation milioni 20. Lakini ukutana na mtu anakuambia bana niendelee milioni 50. Huwezi kwenda. Ndio maana nikakutolea mfano, mimi nimejenga nyumba ya milioni 700, nimeanza foundation nimepewa milioni 6.
Huwezi kwenda.
Naanza kuchimba mashimo
Mpaka imekamilika.
mpaka nyumba imekamilika, sijai kupewa milioni 10 kama cash, kwamba kanunua material kafanya hivi, hapana.
Kama cash.
Kwamba bwana nimetuma milioni 1 kwa dukani, nimeshatuma milioni 1, utaenda kuchukua receipt. Nimetuma milioni 2, utaenda kuchukua receipt. Nimetuma 500,000, unakuta mpaka ile mifuko 400 imekamilika, hakuna siku iingie milioni 5.
Kidogo kidogo.
Kidogo kidogo na project imekamilika.
Imekamilika.
Yes.
Bana, asante sana ndugu yetu. Huyu ni engineer Alfred Mapunda Alfred ambaye tulikuwa tukizungumza naye hapa. Watu wanaweza kupata kwenye mitandao, mtu katamani kupata ushauri wa ujenzi, hususan vijana. Unapatikana mitandaoni?
Yanapatikana mtandaoni. Napatikana.
Watajie hapo unapopatikana.
Mtandao wangu natumia Fred Mapunda Ujenzi Instagram, lakini pia na website yangu ya FP Construction ambayo ni kampuni yangu ya ujenzi, na ofisi zangu ziko Sinza kwa Lemi, mkabala kabisa na jengo la Tanzania Hoteli.
Bana, tunashukuru sana kwa ujio wako na uwepo wako, na tunaamini sisi lengo letu ni kuzungumza na vijana tupate hiyo hamasa, hiyo picha halisi ya hali inavyobadilika ya bei za vitu, lakini tunawezaje kuishi nayo hiyo hali na maisha yakaenda. Bana, tunashukuru sana.
Asante sana, na mimi nashukuru sana, na tuendelee kuwasihi vijana waendelee kujenga.
Kazi njema. Bana, sisi tutarudi hapa kwa ajili ya news update, lakini pia kibiashara zaidi itafuata muda mchache ujao.
Super Breakfast.